Na shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na wanaharakati wa usalama barabarani wametoa wito kwa serikali na asasi husika kutathmini upya sheria za trafiki na kudhibiti kasi ya magari mijini kutoka kilomita 50 kwa saa hadi kilomita 30 kwa saa. Washirika hao wanadai kwamba mwezi Juni halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani iliripoti visa 2150 vya vifo barabarani kote nchini, asilimia 39 ikiwahusisha watembeaji.
Alhamisi asubuhi, shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na kituo cha kimataifa cha maswala ya kibinadamu waliandaa kikao cha majadiliano na wanahabari kuhusu usalama barabarani na jukumu la vyombo vya habari katika kuripoti ongezeko la ajali barabarani kote nchini. Halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani katikati ya mwezi Juni mwaka huu iliripoti visa 2150 vya vifo barabarani kote nchini, huku asilimia 39 ikihusisha wanaotembea kwa miguu na hivyo kuwa kundi la watumiaji barabara walio hatarini zaidi.
In the last 6 months, from reports from NTSA, we had 2,150 deaths. So that leads to an average of around 12 deaths per day. And if we continue with this trajectory, it means we'll have an average of about 4,400 deaths by the end of 2026. And this is very alarming to us as the Kenya Red Cross Society, because many of us know us for our post-crash response, but it's also imperative for us to look at road safety as a whole, meaning we can take a more proactive approach to this and a less reactive way coming through response.
Hali hii ikimfanya mwanaharakati wa usalama barabarani Natasha Lulia kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kutoa wito wa kutathminiwa upya kwa sheria za trafiki na kudhibiti kasi ya magari mjini hadi kilomita 30 kwa saa.
And we are working together and advocating for amendment of Section 42 of the Traffic Act, which talks about urban speeds, right? So the current act mentions that the current urban speeds are capped at 50 kilometers per hour in priority areas of schools, next to hospitals, next to public playgrounds, etc. And we'd like this, based off global evidence and best practice, to be lower to 30 kilometers per hour.
Ministry of Transport to also adopt to this, to the recommendations that we've put forth in reviewing of the section of the Traffic Act, to ensure that not only are we also trying to change our behaviors, but also the populace is anchored, or rather the populace are being guided by laws of the land.
Lulia amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza visa hivyo ambavyo vinahusisha watembeaji miguu. Kauli iliyoungwa mkono na afisa wa sera katika shirika la Msalaba Mwekundu Kaunda Jili, akisema watembeaji kwa miguu ndio walioathirika zaidi, wakifuatiwa na waendesha pikipiki.
Only the authorities in Kenya, it's everyone's business, and we all understand the economic implications that is brought by road safety.
Kulingana na shirika la takwimu humu nchini, ajali za barabarani ziliongezeka kutoka 8,919 mwaka wa 2020 hadi 11,638 mwaka 2025, huku majeraha mabaya yakiongezeka kutoka 8,026 hadi 11,648 katika kipindi hicho hicho.